Nadhani tunamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante msaada tosha, nguvu, uwezo na mamlaka. Asante kwa maneno yako, asante kwa kutufungua masikio ya roho na mwili, macho ya roho na mwili, viungo vya kiroho na mwili. Bwana Yesu, ninaomba utupe ujasiri wa kutafsiri ndoto tunazoziota, habari unayotupa katika usingizi, maono yako, tukiwa na ujasiri wa kutafsiri ndoto hizo, kutafsiri maono yako katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareti. Bwana Yesu, ni wengi wameshindwa kutafsiri ndoto, kutafsiri maneno yako unaoongea na wao kwenye ndoto, maono yako unayowapatia, unayotoa kwao, wanaoiona wanashindwa kutafsiri. Bwana Yesu, wape kibali ambacho ulichopatia Yusufu, wape kibali ambacho ulipatia Danieli na wengine, katika jina la Yesu Kristo. Waone maono, waone ndoto za maono yako Bwana Yesu, sababu una shabaha wana wako, wanawake kwa wanaume. Bwana Yesu, maono yako ionekane kwao, tafasiri za maono wayatafasiri. Asante Bwana Yesu, ondoa akili za kusahau ndoto tunazoziota. Bwana Yesu, tuweke ujasiri wa kumbukumbu, ujasiri wa kumbukumbu, kukumbuka yote unayoongea na sisi katika ndoto, kuona, kujua yote unayoongea nasi katika ndoto, chini ya uwezo wa damu ya Yesu Kristo na jina lako Yesu Kristo. Asante mwamba imara, sababu una shabaha nasi, vijana kwa mama na baba, watoto vile vile, utuinue katika vipaji mbalimbali. Asante mwamba imara, sababu unakwenda kutuangazia nuru yako ya kuota ndoto na tafsiri zake, na zaidi ya yote inua imani yetu chini ya uwezo wa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.